Sifikiri, siwazi. Yani labda kuwa kuna sababu ambazo sijui hata sababu gani bro. Najua nini naruhusu, lakini sasa siwezi tu. Najua nayo kushare hii, bora ushare hata ujui. Lakini ukiwa unajua kabisa hivi siwezi. Labda yani wawe watu, yani sijui iweje. Hapana. Yani kwanza ndoa tu zenyewe bro. Mimi tu ndoa. Yani sioni yeye. Sasa tena ikishakuwa tena na hao watu wengine ndo naona sasa ndo sioni kabisa. Yani ndoa yenyewe tu naona kama bado, kwa sababu bado na vitu vingi sana vya kumaliza. Inabidi kwanza nimalize kwanza hivi vitu ambavyo navianzisha vya kufanya mimi kama mimi, nisimame peke yangu, niweze kujisimamia mimi mwenyewe bila mwanaume. Alafu sasa baadaye sana labda akihitajika huyo mwanaume. Sababu sasa hivi nimeshaweza mpaka hapa, nimepiga hatua bro, nimeweza kusimama mwenyewe. Maanake kwanza stress za wanaume ni nyingi sana. Inabidi tu tupunguze stress za wanaume, tufanye kazi. Umri pia unaenda. Inabidi unafanya vitu mapema mapema tena sasa hivi tayari kuna mtoto. Asije akaona sasa huyu mamangu mbona naye alikuwaga anafanya anapoteza tu muda. Watoto wenyewe siku hizi hao. Naelewa na kuona kama wewe ni mpoteza muda, mtoto anakujua mapema sana. Naona mama yake ni mpoteza muda mtandaoni. Harmonize, no, hatujawahi kuingia kwenye mahusiano, ni rafiki yangu. Yaani yule ni mtu wa pekee ambaye alikuwepo kipindi ambacho mimi napitia ile trauma za mitandaoni. Yeah, alikuwepo pale. Akaniambia, oh, sasa hizi inabidi uhendo hivi. Harmonize alikuwa rafiki yangu kitambo, nilikuwa namjua. Unajua mimi wasanii wengi wa muziki ni marafiki zangu. Yeah, mara nyingi. Lakini sasa mimi sio mtu ile wa kuonyesha kama huyu ni mshikaji wangu. Haina haja, mtatuona tu siku moja afu utahisi kama mbona kama ndo wanaonekana leo. Lakini sisi ni marafiki, tunaongea, tunazungumza hivyo. Harmonize ni rafiki yangu kitambo. Kwa hiyo ilivyokuja swala la hiyo nimeshapata hivyo vitu vya mtandaoni, ndio alikuwa na mtu wa kwanza kunipigia. Akaniambia uko wapi? Nikamwambia ndo narudi Dubai. Basi nakuja kukufuata airport. Akaja mpaka airport akanifuata, akanichukua peleka kwake. Kwa hiyo pale nimekaa alikuwa ananifundisha tu namna ya ku. Ni rafiki yangu ambaye tunakutana mara nyingi sana, tunatoka mara nyingi sana. Yaani tena na ile story walivyokuja kuitengeneza kama ile watu wanakutukana, wanakuona sijui malaya huyu. Ilikuwa inaniuma sana. Kwa sababu afu nikiangalia kitu chenyewe story ni ya uongo mwanzo mpaka mwisho. Afu mimi ndo niliyefanyiwa vitu. Lakini Mange yule alipostigi, aliposti rafiki zangu walimwambia. Kamwambia iko hivi bwana, hamna, mbona huyu aje amempiga mwenzie hivi na hivi, kamfukuza. Mange akaposti. Lakini sasa watu huku wakawa hawaja, yani ile sio naaminishwa na ile nguvu ya Haji, kina Juma wale, sio kina nani, wakaongea wenyewe, wakatengeneza hiyo story. Nikasema hawa inabidi nikawafungulie mashtaka. Kwa sababu haiwezekani. Je, kama nikijiua na Haji akaja kusema yeah it was too much, na yule Haji akaja kusema oh, nitakuja nikunini sijui utajinyonga sijui utarudi kwenu huko Shinyanga. Sasa nikasema hawa wananizoea hawa, hebu ngoja niende nikawafungulie kesi, kwa sababu hiki kitu walichoongea hawana uhakika nao hata mmoja, na huyo ndugu yao pia anaongea uongo, amewapa story ya uongo na wao wanaongea uongo, wananifanya mimi nakuwa kwenye situation mbaya. Najisikia je kama nikiamua kujiua sasa. Yani kwamba wananipa mimi, wananitraumatize. Nikasema no. Baadaye nikakaa nikaona ngoja tu nimuombe Mungu litapita. Haina haja ya kujibishana na watu. Haina haja ya sijui mwanze kufunguliana kesi sijui kitu gani. Na rafiki zangu pia walinishauri nenda kafungue kesi sijui ni nini, wakanipa hadi mwanasheria. Nikamwambia haina haja, tuachane nayo tu, mambo ya mtandaoni. Wewe taratibu ndo nikaanza kuzoea vile vitu. Mpaka leo mimi sijui eti mtu atokee sijui atukane sijui afanyaje, hata habari na